Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, ndugu zangu katika iman, tunaendelea na darsa letu hili la kitabu cha Bulughul Maram, ambapo jana tulimalizia masala ya kuunganisha funga, hukumu yake tukafahamu kuna kauli zaidi ya nne, lakini alhamdulillah tuliweza kupata kauli yenye nguvu katika hilo. Leo Allah akituafikisha, tunazungumzia masala ya vile vitu ambavyo mwanadamu akivifanya vinapunguza thawabu ama malipo ya ibada yake ya funga, na pia tutavizungumzia vinavyoharibu funga, kwa sababu kuna ambavyo vinaharibu ibada ya funga. Mtu hana funga kabisa, anatakiwa aje alipe, lakini kuna vitu ambavyo vikifanyika vinapunguza na kuondoa zile fadhila na thawabu za ile funga ya mja, lakini funga yake inakuwa ni sahihi, ima alipwe na Mwenyezi Mungu ama asilipwe, na wala huyu hatutakiwa eti aje alipe zile siku ambazo ameharibu ama amefanya mambo yatakayopelekea funga yake kupunguziwa thawabu. Kwa hivyo hiyo ndio darsa yetu ya leo ambayo tunakaizungumzia katika ibada hii ya funga. Hadithi inasema, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah amwie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dauda wal lafdhu lahu. Sahaba Aljalil Abi Hurairata, Allah mwenye radhi, anatusimulia yale aliyoyasema na aliyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, man lam yada qawla zuri, yule ambaye hatoacha kusema maneno ya uzushi, wala amala bihi, na kuyafanyia kazi, wal jahla, na ambaye hatoacha kufanya mambo ya kijinga yasiyokuwa na faida wakati yuko katika ibada ya funga, falaisa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu, kuacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Hadithi muhimu sana, na sisi ndio ambao tunaofunga. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man lam yada qawla zuri, yule mtu ambaye hatoacha kusema maneno ya uzushi, wal Amala bihi, na kuyafanyia kazi hayo maneno ama huo uzushi. Waljahala, na mtu ambaye hatoacha kufanya mambo ya kijinga, mambo ya kiupuuzi akiwa katika ibada yake ya funga, basi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, falaisa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya mtu huyo, fi ayadaa ta'amahu, ya kuacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Abu Daud, wallafdhu lahu, na matni ya hadithi hii pia ni katika riwaya na mapokezi ya al-Imam Abi Daud. Kwa hivyo hadithi hii inawapasa wale wanaofunga, ama sisi tunaofunga ibada ya funga, iwe funga ya wajibu kama hiyo Ramadhani ama funga za sunna, tujiepushe na haya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunavizungumzia vitu ambavyo vinapunguza thawabu ama malipo na fadhila za mfungaji kutokana na yale anayoyasema katika maneno ya uzushi, uongo, kusengenya, umbea, kufitinisha. Yote haya ni katika kaula zuri, na haya binadamu tunayo. Hata wengine katika siku ya kufunga ile kama ni Ramadhani twasengenya. Pia watu hufutinishana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu pia huwa wanasengenya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mambo mengi tunayafanya Waislamu, na maneno ya kiupuuzi upuuzi yako. Kwa hiyo haya Mtume sallallahu alaihi wasallama anatupa maelekezo kufahamu kwamba namna gani tunatakiwa tuzichunge funga zetu tunazozifunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia, man lam yada qaula zuri, mtu ambaye hatoacha kusema maneno ya uzushi, wal amala bihi, na ambaye hatoacha kuyafanyia kazi hayo maneno ya uzushi, wal jahala, na mtu ambaye hatoacha kufanya mambo ya kijinga, mambo ya upuuzi upuuzi yale, falaisa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya mtu huyo, ama Allah hana haja kwa mtu huyo, fi ayadaa ta'amahu wa sharabahu, kuacha kula chakula chake na kunywa kinywaji chake. Yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anaruhusu, si bora mtu tu wale kama ana mambo kama hayo ya kiupuuzi, kufitinisha, kusengenya, kusema uongo, kusingiziana, lakini hapana hilo, bali anachokielezea Mtume hapa na kutaka kutuambia kwamba ni jambo zito na gumu na baya kwa mfungaji atakayefanya, lakini hakuna ruhusa ya mtu kuacha kufunga kwa sababu tayari anajiona nishasengenya mimi, nishafitinisha. La, funga yako kwa mujibu wa kanuni za lugha ni sahihi, lakini thawabu funga yako ile zimepungua ama hakuna thawabu kabisa kutokana na kile ulichokifanya na ukiwa ndani ya funga. Lakini pia tufahamu, hata kama mtu ameshafungua magharibi, pengine kuna mtu anaweza kaa anasubiri, huyu subiri nimalize kufuturu tu, atanijua mimi nani. Hutakiwi pia kufanya hayo hata kama ushafuturu ama ushafungua tayari ndio ukaanze kusengenya. La, kwa sababu bado tuko pale pale, pamoja na kuwa usiku hatufungi, Lakini nini lengo la funga? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la funga sisi tuwe wacha Mungu. Sasa wewe hata kama ushafungua usiku ndio usengenye, kwamba hutakiwi kusengenya. Na ule mchana wa funga ndio kabisa ile funga utakayoifunga inakuwa malipo yake yanapunguzwa, ama pengine malipo kutokuwepo kabisa ya ibada ya funga. Halafu mbaya zaidi, tushaambiwa na Mtume kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ibada ya funga hii kaidhamini Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndo atakayelipa thawabu za funga. Hakuna hata mmoja anayejua thawabu za funga. Ibada nyingine tunajua kwamba nikifanya hili moja nalipwa thawabu yangu moja mpaka 10 na kuendelea. Lakini ibada ya funga imekuwa ni siri baina yako wewe na mja wako, baina yako wewe na Mola wako. Afwan, kwamba funga wewe unayoifunga inakuwa ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndio anadhamini ibada ya funga. Hakuna anayejua thawabu. Sasa unapoambiwa hutolipa thawabu, halafu hujui kima na kiasi cha thawabu unazolipa kwenye ibada ya funga, ni hatari kubwa sana. Kwa lazima tuzilinde funga zetu, kwa sababu ibada ya funga ni mara moja kwa mwaka, tofauti na ibada za swala kwamba unaharibu baadaye unakwenda kutengeneza. Lakini funga ikishapita tayari, kwa maana kama ulifunga mchana mpaka jioni ushaharibu tayari, na maana pale umepoteza vitu muhimu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelezea hilo. Sasa tayari tuko ndani ya funga, tunafunga. Hatutakiwi tuwe na tuseme maneno ya uzushi. Hatutakiwi kufanyia kazi yale tunayoyasema, kama vile kuzushiana, kusengenyana, kusema uongo. Hatutakiwi waljahl. Na pia Muislamu hatakiwi kufanya mambo ya kipuuzi na kijinga katika ibada ya funga. Leo tunaona ni watu wangapi mwezi wa Ramadhani mtu amekaa na karata yake pale, anacheza karata, anakuwa hapo anaolewa mtu hapo, pengine acheza karata na mke wa mtu. Nimeshakuoa tayari, utamuoaje mke wa mtu? Sasa yale yote ni maneno ya kiupuuzi na ya kijinga ambayo yanafanyika kwetu sisi wanadamu ama Waislamu tuliofunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelezea kwamba tujiepushe na hivyo vitu, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba itakuwa Allah hana haja na mtu huyo kuacha kile chakula chake na kinywaji chake. Umeachia nini? Kwa maana wewe unaishi, una mchana mzima, una mambo mawili, ima thawabu kupunguzwa ama kutokuwepo kabisa thawabu kutokana na kile ulichokifanya. Kwa hivyo hadithi hii amepokea Imamu Bukhari rahimahullah, na pia ameipokea hadithi hii Abu Daud, na pia matni ya hadithi hii ipo katika riwaya ya Abu Daud. Kwa hivyo Islam tunatakikanwa tuzilinde funga zetu, ama tulinde thawabu za funga zetu, kwamba sasa hivi tunaingia katika masala ya kuzilinda funga. Miongoni mwa kulinda funga zetu, tusiwe watu wazushi, kusema uongo, kusengenya, kufitinisha na kila jambo ambalo ni la kipuuzi ambalo litaharibu na kupunguza thawabu za funga zako ama funga yako, tunatakiwa tujiepushe nayo. Kwa hivyo hayo ndiyo maelekezo tuliyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo tunaingia katika maneno tuliyoyapata katika hii hadithi, mufradatul hadith, maneno moja moja ama sentence moja moja Tulizozisoma katika hadithi. Anasema man lam yada tawarada ala alfi'li jazman, kwamba kumepatikana katika hii fi'li neno yada vinavyojazimisha viwili, vinavyoitia fi'li sakna. Wal amilu fil fi'li huwa athani almubashir, lakini kilichofanyisha kazi hii yada kutiwa sakna kuwa na jazmu ni hii ya pili ambayo ilikuja moja kwa moja na kitendo, nayo ni nini? Ni lam. Neno man inajazimisha fiili na kadhalika lam inajazimisha fiili, lakini iliyofanya kazi hapa ni lam. Ndo akasema man lam yadaa tawarada ala alfi'li jazman. Jazmani ni hili man ismu sharti na lam ambayo vile vile ni nini? Harfu jazmin. Sasa lakini ambayo imetenda kazi katika hii fiili ni hii jazmu ya pili ambayo ni lam. Amma al-awwal, ama hii ya kwanza iliyokuja man, fayakunu amilan fil mahalli, hii inafanya kazi tu katika mahala pake, lakini haikufanya kazi katika fiili, ila yeye yenyewe tayari imefanyia kazi katika hilo. Halafu yada min wada'atuhu au ada'uhu wada'an taraktuhu, ina maana nimewacha. Wa aslu almudhari alkasri, asli ya fi'li mudhari yake ni kutiwa kasra. Wa min thamma hudhifat alwaw, lakini vile vile ikawa imeondoshwa wau. Thumma futiha limakani harfi alhalqi, kisha ikatiwa fatha mahala pa ile harfi ambayo inatoka wapi? Kooni. Kala baadhi almutaqaddimina, wamesema baadhi ya wanawachuoni wa zamani waliotangulia, inna wadaa min alaf'ali allati amatat alarabu madhiyahu, hakika neno wadaa ni katika fiili ambazo Waarabu wameua kabisa na kuondosha fiili madhi yake. Fala yati illa amran wa mudhari'an, na neno wadaa huwa mara nyingi aghlabia haiji isipokuwa inakuja kwenye amri na fiili mudhari. Wal maana, na maana ya neno hili man lam yada, ai mtu ambaye lam yatru, hatoacha. Walhaqu anna madhiyahu lam yamut, lakini iliyokuwa haki hasa fiili madhi yake bado haijafa wala haijapotea. Wa innama huwa kama kala fil misbah, hakika si vingine ni kama alivyosema msemaji katika kitabu chake cha Al-Misbah, qalilul istimali, isipokuwa tu fiili madhi ya neno wadaa, kuacha ama ameacha, linafanywa kazi mara chache sana. Wa illa faqad quri'a qawluhu ta'ala ma wadda'aka rabbuka wama qala, ni fiili madhi hii ipo kwenye Qur'ani inatumika kwa maana hakukuacha Mola wako wala hakukutelekeza, bitakhfif. Na kadhalika baadhi ya washairi wanasema kwamba kama alivyosema mshairi, ghalabahu fil hubbi hatta wada'ahu, kwa maana amemshinda yeye katika mapenzi mpaka akaamua kuachana naye ama kuachana na mapenzi. Kwa hiyo bado inafanyika kazi fiilu madhi yake, isipokuwa ni mara chache kutumika neno wadaa katika fiilu madhi. Wajaa masdaran fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, lakini pia neno hili limekuja kama masdari katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumaati, wallahi watu watakoma kuacha kwao swala za Ijumaa. Kwa hiyo neno limekuja hapa masdari, lakini sio kama ilivyosemwa kwamba lina mara nyingi linakuja kwenye amri na linakuja katika mudhari. Wanasema kwenye fi'il madhi linakuja kama ilivyokuja katika kauli ya Allah, na kadhalika linakuja masdari kama ilivyokuja katika kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu Tukasoma katika hadithi azur bidhammi zai wa sukuni alwawi akhiruhu raun muhmala, kutiwa dhamma zee kisha sakna wau, na mwisho wa neno hilo kuna re ambayo isiyokuwa na chochote. Anasema maana yake neno azur huwa kullu kalamin mailin anil haqi, ni kila maneno ambayo yanayoondoa kabisa, yani yanayokwenda kinyume na mbali kabisa na haki ile inayotakiwa. Wa minhu alkadhbu, ni uongo, walbuhtan, uzushi, wa min a'dhamihi ash-shahadatu alkadhiba, na katika ile babu kubwa kabisa katika maneno yote ni mtu kutoa ushuhuda wa uongo, fi akhadhi batilin, katika kuichukua batili au katika kutumia batili, au ibtalu haqqin, au akaibatilisha haki, haki ikawa tena kwake batili, kwake ikawa ndio haki, kama tunavyoona katika baadhi ya maeneo. Kisha hadithi ikasema man lam yada qawla zuri wal amala bihi, mtu ambaye hatoacha kusema maneno ya uzushi na kuyafanyia kazi, ai al-amalu bimuqtada ma naha Allahu anhu min shahadati zuri, yani kufanyia kazi yale ambayo mambo ambayo anaopeleke ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, nako ni nini? Kutoa ushahidi ule wa uzushi, wa maanaha Allahu anhu, na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza. Kisha Mtume akasema wal jahla, na mtu ambaye hatoacha kufanya mambo ya kiupuuzi na kiujinga, asafa min shatmin wa sabbin wa qadhfin wa huwa dhiddu alhilmi, ni ule upuuzi kama vile ashatmu. Ashatmu na asabu kuna utofauti. Shatmu ni mtu kulielezea neno la ubaya kwa mtu lile alilokuwa nalo, si tumeelewana? Ama matusi ni yale matusi yenyewe ambayo mtu anasema kwa we nini bwana, si we nini bwana, akawa analifanyia kazi lile neno. Lakini ashatmu ni mtu kumwambia mtu yule fasik, yule yuko hivi muongo, yule sijui yuko hivi. Hii ndo ashatmu. Ama asabu ni yale maneno mtu anayoyasema, yani al-itnabu fil kalam, yani mtu kusema maneno mengi, kumtukana mtu, kama tunavyoona mitaani watu wanavyokwenda wakasemana wakatukanana, tunawaona barabarani. Hii ndio asabu. Ama ashatmu ni kama haya maneno mtu kumwelezea vibaya, kuvunja heshima yake, hii ndio inaitwa ashatmu. Sijui tumeelewana mashekhe? Naam. Ama asabu na alitnabu fil kalam ni kusema maneno mengi ya matusi, unamvurumishia mwenzako tu maneno na kadhalika. Sasa haya yote aliyefunga akiyafanya, funga yake kuna mawili: kupunguzwa malipo ama malipo kutokupata kabisa. Na yote haya kinyume chake, wa huwa dhiddu lhilmi, kinyume chake ni upole, mtu kuwa na busara anapokuwa katika ibada ya funga. Kwa hivyo haya ni maneno moja moja tuliyoyasoma katika hadithi. Lakini hadithi yetu leo ilikuwa ni nini? Man lam yadaa qaula zur, mtu ambaye hatoacha kusema maneno ya uzushi, kama huko kusema uongo, kama huko kusingiziana, kama vile kusengenya na mengineyo, yote yani yamejumuishwa katika hilo. Wala amala bihi, na vile vile kama hatoacha hayo anayoyasema uongo na kadhalika na kuyafanyia kazi. Waljala, na mtu ambaye hatoacha mambo ya kijinga akiwa katika ibada ya funga, Mtume anasema falaisa lillahi hajatun, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kwa mtu huyo, ama haoni haja kwa mtu huyo, fi ayadaa ta'amahu wa sharabahu, Kuacha mtu kwa chakula chake na kinywaji chake. Hii haimaanishi mtu iwe ni ruksa kula, la, bali hii ni tahdid walwaid kwa wafungaji. Hutakiwi kuacha kufunga, lakini ufahamu fadhila za funga zako na malipo ya funga zako zinaondoshwa ama yanapunguzwa, kama sio kuondoshwa kabisa. Hadithi hii amepokea Imamu Bukhari kama tulivyosema na Abu Dauda, lakini tukaambiwa walafdhu lahu, na matni ya hadithi hii vile vile ipo katika riwaya ya mapokezi ya Abu Dauda rahimahullah. Baada ya hapo tunapata maelekezo au maelezo na ufafanuzi unaotokana na hadithi tuliyoisoma. Naam, hapa tunapata maelekezo katika hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama tunapata faida kutokana na maelekezo na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma yu'khadhu min alhadith, faida tunazozipata kwenye hadithi hii. Qaulu zur, neno la uzushi ni lipi hilo? Huwa alqaulu almailu anil haqi ila albatil, ni yale maneno ambayo yanayopelekea mtu kuiacha haki na kuiendea nini? Batil. Fayadkhulu fihi kullu kalamin muharram, na huingia hapa kila maneno ambayo yameharamishwa, minalkadhibi, kama vile kutokana na uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, umbea, wa shahadatu zuri, na kadhalika kushuhudia kwa uzushi ama uongo, wasabu, na hayo matusi tuliyozungumza, washatmu, na vile vile kama vile kuvunja heshima za watu, wa ghairi dhalika, na menginezo. Kwa hayo yote haya yameingizwa katika qaulu zur. Manake unapokuwa uongo wewe ni mzushi, unasema kitu kisichokuwepo. Na unapokuwa unasengenya hivyo hivyo, wewe ni mzushi, unavunja heshima za watu na kadhalika. Unapofitinisha ukachukua maneno ya huyu ukapeleka kule, wewe ni mzushi, unazusha jambo ambalo moto wake hautozimika. Alafu mbaya zaidi ukiwa ndani ya ibada ya funga. Mtu amekuja na kuomba iftari, ukimwambia sina, basi hiyo imemalizika. Yule naye bwana, yani mtu amejekea kila ikiingia Ramadhani tu wanajitokeza. Hii haitakiwi. Wewe midhali huna ama hutaki kufanya, la msingi wewe ni kunyamaza, sina sina basi, ndio inavyotakiwa. Namba mbili, fa kullu qawli zuri fa huwa muharram fi kulli zamanin wa makani, kwamba maneno yote ya uzushi yameharamishwa, tena sio kwa sababu kwenye Ramadhani tu, hapana, fi kulli zamani, katika kila wakati, iwe Ramadhani isiwe Ramadhani, wa makani, na katika kila mahala. Usije ukaenda kufanya ibada ya hija ukaona kule ndio utakiwe kusema uongo. Mimi niko mji mtukufu hapa bana, alafu niseme uongo? Haiwezekani. Lakini ukirudi tu huku umelianzisha sasa, sio faida yake. Kama ulivyoacha kule katika viwanja vitakatifu vya haram, basi ukija huku Tanzania pia acha kufitinisha watu, acha kusengenya watu, acha kusema uongo. Kwa maana hiyo, sio tu maneno yale ya umbea, kusengenya, kusema uongo, kufitinisha yamekatazwa kwenye Ramadhani, la. Anasema muallifu, fa kullu qawlin zurin fahuwa muharramun fi kulli zamanin wa makani. Maneno yote ya uzushi ambayo tumeyaelezea hapa yameharamishwa. Kila neno la uzushi limeharamishwa katika kila nyakati na katika kila mahala. Walakin Ya'dhum wa yashtaddu ithmuhu idha kana fi zamanin fadil ka Ramadhana, lakini madhambi yake yanakuwa makubwa pale itakapokuwa jambo hilo limefanywa katika muda ambao fadhili, muda wenye kuwa na fadhila kubwa, ka Ramadhana, kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, dhambi zake zinakuwa kubwa, kwa sababu kila palipo na kitukufu ukifanya jambo adhabu yake inakuwa kubwa. Mfano wewe umekaa tu hapo, tumekaa ukafyatua fataki hapo, watu ukawahangaisha, alafu hilo hilo ndio ulifanye kuna rais katika msikiti, itakuwaje? Kizaza chake ni kikubwa, lakini sisi tutakuangalia tu, ile vipi, amechanganyikiwa au vipi? Lakini ukilifanya kuna mheshimiwa rais ama waziri mkuu au makamu wa rais, ukafatua fataki pale ghafla watu wakataharuki, basi kizaza chake ni kikubwa mno, kwa sababu umelifanya jambo katika mtu ambaye ni kiongozi wa nchi. Na ndivyo ilivyo. Kama utasema uongo siku za kawaida, dhambi zipo lakini hazina uzito. Lakini ukisema uongo ndani ya Ramadhani, dhambi zake zinakuwa kubwa. Kama vile ilivyo kwa mtu mwenye heshima zake, akija akafanya jambo ambalo si la kawaida, watu watamshangaa, tena watakaa zaidi ya wiki nzima, fulani kafanya vile bwana, kwa sababu hawakutarajia kwamba yule mtu atafanya lile jambo. Sasa katika miezi hii ya kawaida unasema uongo ni dhambi, unaandikiwa dhambi, lakini kwenye siku zile, nyakati zile ambazo ni za fadhila au mahala palipokuwa na fadhila, ukifanya jambo kama hili la kusema uongo, la uzushi, ama kusengenya, kufitinisha, dhambi zake zinakuwa kubwa. Wa makanu fadhilin, na vile vile dhambi zinakuwa kubwa ikiwa mtu atafanya jambo hilo la kusengenya au lolote lile baya mahala palipokuwa patakatifu, kalharamain, kama mtu aende Madina na Maka akafanya vitu kama hivi ambavyo Mungu amevikataza, dhambi zake zinakuwa kubwa. Wa halatun fadila, kama mtu atalifanya jambo hilo katika ile hali, sehemu ambayo ni ya fadhila, sehemu ambayo ina utukufu, kasiyamu, kama kwenye kufunga. Wewe tayari umefunga, uko katika hali ya kufunga, halafu wewe ukafanya mambo haya yaliyozungumzwa, ukawa na maneno ya uzushi, muongo, kuwasingizia watu jambo, kuwavunjia watu heshima, kufitinisha, alafu uko ndani ya saumu, uko katika hali ya kufunga, basi maana yake dhambi zake zinakuwa kubwa. Na isitoshe kuna mawili: kupunguza thawabu za funga zako, na uzijui ni thawabu gani, maana yake Mungu ndo anayelipa thawabu, ama kuondolewa kabisa thawabu. Lakini utuambiwa kwa kuwa wewe umesengenya, umefitinisha, usifunge, unaambiwa funga yako ni sahihi. Kwa sababu tu unataka tufahamu Uislamu, kuna kusuhi jambo na kuna kukubalika kwa jambo, ni vitu viwili tofauti. Kuna kusuhi kwa swala na kuna kukubalika kwa swala, ni vitu viwili tofauti. Kuna kusihi kwa funga, kwamba wewe kwa hivyo ulivyofanya yote hayo unatakiwa ufunge, lakini kuna kukubalika kwa funga, na hili ndio jambo linalotakiwa kuwepo na kusihi na kukubalika. Sasa ikiwa wewe umefunga, ndiyo mtu muongo, wewe umefunga ndiye mfitinishaji, wewe umefunga ndiye msengenyaji, wewe umefunga na ukiitwa mahala utoe ushahidi, unatoa ushahidi wa uongo. Na maana funga yako hapo ima itapunguzwa thawabu na fadhila, ama utanyimwa thawabu kabisa, lakini huambiwi acha kufunga. Na wala ukimaliza ibada ya funga usijidanganye, mimi bwana kama siku 15 hivi au siku 5 nilifanya mambo si ya kawaida, bora nilipe zile siku. Hutakiwi kulipa. Unachotakiwa wewe utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzivuruga zile siku ambazo wewe ulifunga ukayafanya haya mambo. Kwa hivyo lazima tuzilinde ibada zetu za funga.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani.